Nikaa najibongesha sawa.
Sawa.
Mnakaa vi amazing. Hii sauti ni amazing tu sana.
Asante manze. Asante, asante.
Asante.
Mnafilaje kukuwa band yenye ime open up yani the first show ya 10 over 10 2020?
Hey manze, we are very proud manze.
2020.
Hey, we feel so happy by the way.
Hiyo design zinaitwa blessings.
Manze, eh?
Okay, hatuna idhaa sana jo. Mimi nataka kujua jo.
Sawa sawa.
Jazzika, right? Yeah. Ni akina nani jo? Mlipatanaje? Mabazenga kibao, mamresh wawili na vitu kaa hizo. Formation?
Manze, tulianza kitambo, tulianza 2014, tulikuwa like an acapella group. Then tukaamua kuform band in 2016, tuka perform kiasi places kiasi. Tuka break in 2018, lakini tumerudi na new guys, tuko na Shegi Benzi hapa, tuko na Papa Willy pale, Daniski on the keys, Kent hapo hivyo na Jack Loco pale manze.
Yeah. Aha. Hiyo design nyi wote ni wa young.
Yeah, so
Sidhani kama kuna msee amegonga salasa hapa hivi.
hakuna manze. Hiyo si chocha, hiyo si chocha, eh.
Si ndio? Hiyo design.
Si ndio eh?
Nini no salasa.
Manze. Eh? Hapo sawa.
So mko below 20 nyi wote.
Ah, hapana jo. Ah, hapana.
Nauliza tu.
Si ni wazee, si ni wazee, si ni wazee.
Oh, just a question.
Eh, huyu ndiye last born hapa.
Sawa. Okay.
Huyu ndiye last born.
Na yeye ndio anakaa very haina ile formation ni hivi.
Eh. Eh, si ndio eh? Hey. Eh.
Ni nini jo music yenyu yani mnaweza mkaidefine aje na ni nini inawapatia inspiration ya kurock kwa side design imewaroka hapa hivi kwenye 10 over 10?
Kwanza wasee.
Okay, tulia. Si hata ubonge na mimi just sister.
Sawa sawa, bonga na yeye.
So first of all, tunafanyanga Afro pop music. Most of the time tunafanya covers, but pia tuko na original songs.
Yeah man.
Tutawafanyia moja baadaye, but sisi wote tunaandikanga mziki yetu, so sometimes pia tuna joinisha, tunafanya set, tuna join songs zetu, but all of us have Afro sounds.
All right. Na hiyo inspiration jo baby girl inatoka wapi?
Yeah. So yeah.
Maze jo ni love ya mziki. Tumetoka USIU, tumesoma USIU most of us, na tunapenda muziki sana, so that's why we do this.
So us guys of USIU. Sisi wenye tulisomea tao second floor nini nini ya building fulani.
Si us guys.
Haina noma. You see, the good thing about life is that haitambuagi hizo. So nataka mimi sikwenda USIU lakini mimi nawahoji jo.
Kali. Hapo sawa.
So wase wa expect nini jo going forward 2020 ndio hii hapa Jazzika band nini nini, na kuna maband ka zenyu kibao sana, most wengine wamekuwa in the industry for decades, lakini nyinyi mko hapa my youngins less than 30 years old all of you. Wase expect nini ku go forward na nini to make tick compared to the other bands?
Kwanza Jazzika inamaanisha kubambika. So mziki yetu ni ya kubamba umati. We aim to inspire our audience like by making them be happy and entertain them. Yeah. So what sets us different from the other bands ni uniqueness yetu, creativity yetu yenye tuna bring in a new Kenyan feel kind of music.
Yes. Yes.
So going forward tunataka kurelease EP yetu. We work on a couple of songs, we do a couple of shows. So hii bado ni changa lakini tuna come.
Au sio?
Yeah.
Mna isiyo design watu wangu wa pajo hapa hivi hakuna kupoteza idhaa.
Tuna come manze. Awolan. Eh?
Umesema jo mko na your own composition. Yes. Gani mnataka kutuchapia saizi nikiondokeaga? Ah, nimemuuliza.
Hii moja ni sawa.
Bazenga ni nini jo unitaki?
Haina shida, haina shida, haina shida. Acha tuseme.
Aya basi, hii song hainanga title, but ni song fiti sana.
Inazungumzia
It's just love in general.
love.
Like, we just want to walk with you guys in the park and make sweet love.
Unajua nini wanasema after all is said and done it's only love that will conquer.
Love is key.
Au sio?
Love is key.
Awolan.
Take it away.
Awolan.
Sawa sawa. So this is Darling I'm Addicted. And